Nimeridhika na kazi kubwa iliyofanyika katika viwanja hivi. Kama mnavyoona wenyewe, uwanja huu sasa uko tayari kwa mashindano wakati wowote ule. Kazi kubwa imefanyika kuhakikisha maji ya bahari ya chumvi hayaingii tena hapa, na mvua ikinyesha maji yataweza kutoka. Na katika uwanja huu kazi imefikia asilimia 95, kwani kazi iliyosalia ni ya kufunga umeme, lakini pia kufunga mfumo wa maji. Baada ya kufunga umeme na mfumo wa maji na kuweka mabenchi kwa ajili ya mabenchi ya ufundi ambayo tayari yapo, uwanja huu dakika yote uko tayari kuanza kazi. Na ni mategemeo yetu ifikapo Jumamosi ya wiki hii tutakuwa tumebakiza asilimia 2 ili uwanja huu kuwa tayari kwa ajili ya mashindano. Uwanja wa Law School au shule kuu ya sheria ambao nao nimeutembelea umeshafikia asilimia 90. Tuna maeneo machache ya pitch, yani uwanja wa kuchezea ambayo yanashughulikiwa na tayari kama mlivyoona kazi kule ilianza wiki 2 baada ya kazi ya hapa, nako pia hali inakwenda vizuri. Kwa mantiki hiyo basi, Tanzania iko tayari kwa mashindano hayo muda wowote kuanzia sasa, na hiyo tarehe 2 Agosti tunahakika kabisa tutakuwa na viwanja na tutakuwa na viwanja vyenye viwango na juu ya viwango ambavyo vimewekwa na CAF vya kuendesha mashindano haya. Kwa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Reform Sports, kuwashukuru sana Suma JKT ambao usiku na mchana wamefanya kazi hii kuhakikisha kwamba viwanja hivi vinafikia viwango ambavyo vinatakiwa. Na tuko tayari sasa kwa ukaguzi kutoka CAF muda wote ule, na tuna imani kabisa na tuna uhakika kwamba tarehe 2 Agosti mechi itakapoanza hapa Dar es Salaam kwa upande wa Tanzania bara na kule Zanzibar kwa upande wa Tanzania Zanzibar na wale wenzetu wa Kenya na Uganda, sisi tuko tayari kwa mashindano hayo muda wote kuanzia sasa.